Dozen Selection.
The owner of MoFaya.
The energy drink, eh?
Who is the owner?
Myself and a brother of mine. For me, he's a role model. I look up to him. I call him King Kiba, Mr. AliKiba.
Whoa.
He's my business partner.
Yeah.
Yeah.
So
Is that it?
He's my business partner.
it is a partnership between you na AliKiba.
Yes, he's my business partner. It's myself, AliKiba, Siphiwe Likuleni Shongwe, Ronaldo. There's about 9 partners, yeah.
Ronaldo.
Okay, nice one.
Everybody else is behind the scenes. I think the only people that are popular in the company, it's myself and AliKiba. Yeah.
That's amazing. That's amazing.
And then my last company, sorry, I've got too many companies.
Cool, cool, cool.
Yeah, it's okay.
Yeah.
So DJ
Congratulations for that.
Thank you, sir.
Really inspiration.
Sbu is a billionaire. That's the meaning of this.
In the making.
He's a billionaire.
In the making. And it's not about me. It's about showing other young people that Africans are great and are capable, right? And I think in the future, we all can be billionaires, we all can be millionaires, we all can be business owners, we all can be whatever we want to be.
Sure.
We can be superstars, we can be international, we can be global. You can be whatever you want to become. I'm going to be a billionaire.
Enu ili mash up vipi?
DJ Sbu, kwanza nilikuwa nikimsikia sana South Africa. Ni msanii mkubwa sana. Lakini sasa unapofikiria, unajua kuna time inafika mtu unafikiria utaendelea vipi kuwa mkubwa, unanielewa? So Sbu akajikita katika biashara. Aliweza kufikiria akafind business ambayo anaweza kufanya, akaona bora afanye MoFaya. Akatengeneza MoFaya na akaipublish sana pale South Africa na bado anaendelea na is motivation speaker.
Inafanya vizuri sana South Africa.
Kwa hivyo the way alivyokuwa na motivate watu na nini, yani ile ika boost, yani ikawa kubwa zaidi na nini.
Na wewe kama partner wake, mbona hatuioni kibongobongo hapa kwenye?
Yeah. Kwa Bongo nilisema kuna vitu vingine ambavyo kisheria yani hutaki kuvizungumzia kwa sababu kuna mambo mengine ya kiserikali tukiwa kuachia.
Okay.
Kuna rules ambazo tuliambiwa tufanye na nini, kwa hiyo tuko katika process ya kumalizia.
Ndo mnafuatilia. Okay.
That's why hata pia Sbu yuko hapa, lakini hatuko tayari kulizungumzia hili kwa sababu sisi tukatoka nje ya
Nakuelewa.
Nimekuelewa Ali,
mstari.
Tuongee
nimekuelewa.
Yeah.
music wa.
Ali, ulienda kufanya nini South Africa?
South Africa nilikwenda tu kupumzika kidogo.
Bwana wewe.